Kama unaomba kila siku, na maana umepanda kiwango. Sema amina. Tumefanya mpango wa kiroho pia kuambia watu wengine habari za Yesu Kristo, ambapo tutawaambia habari za Yesu Kristo. Lakini mjue tunagawa mwezi, tunagawa mwaka sasa. Mwezi wa 6 tunaingia. Tulisema tunataka kiroho viwango, Mungu ametusaidia. Kwa wale ambao wamefuata maelekezo kiukweli maisha yao yamebadilika. Wale ambao wanasoma Biblia kila siku, I'm telling you they are not the same. Sio wale wa zamani ambao wanaweza wakasoma Biblia na ile ikawa ni tabia ya kusoma Biblia. Sio mpaka mtu akupige pepe soma, watu wenyewe mnasoma Biblia, mnaandika mrejesho, hata Biblia nisipouliza mnasoma mnaandika. Mimi kwangu mimi ni kiwango mmepanda, ambaye ni nzuri na nafurahi. Na kuomba, kuna watu wanaomba nasema leo nimeombea hichi, nimeombea hichi, hiyo imekuwa nzuri. Tumefika sehemu kwenye kiwango cha kiroho. Na Mama Junior anatuma na mrejesho, yani katuma karibu yuko sura ya 36 38, ambaye mwanzo alikuwa hata hawezi hata haeleweki. Alikuwa haombi haeleweki. Kwa hiyo tumepanda kiwango. Sasa tunahamia kwenye uchumi. Kwenye uchumi sawa, tumefika. Leo kitu cha kwanza ambacho niwaambieni kinachoweza kutusaidia kwenye uchumi wetu, na ndio maana nikaanza na ule msingi wa kwamba Yesu Kristo alipokuwa anawaambia ule mstari wetu wa mwaka kwamba nenda baharini, na alipoenda baharini hajamwambia kachukue shekeli wawili, chukua shekeli moja, na ile shekeli moja ilifit nusu shekeli kwa maelekezo ya zamani ya mtu mmoja, nusu shekeli ya mtu wa pili. Which means Yesu alikuwa anajua budget. Na nimewambieni budget ni mpango wa fedha za kwako na matumizi ya kwake kile kile. Na tusipojifunza budget hatutatoboa. Na ndio maana nchi imesimama. Bunge la bajeti ya serikali, wizara ya fedha, kama nchi wanajua kwamba wizara fulani itatumia fedha hizi kwa mwaka huu, na hizi fedha tutazipata 1, 2, 3, 4, na vipaumbele vyetu ni 1, 2, 3, 4. Nchi inakwenda. Sasa tunarudi na sisi ili tuwe tuna viwango vya kiuchumi, lazima tuwe tuna budget kwenye maisha yetu kila siku. Tunaenda viwango. Ile habari ya kuishi holela holela bila kusoma Biblia, yaani unaamka tu unaenda unasoma Biblia, umeamka umeondoka umeenda, kama watu bado wanaishi hivyo kiholela, Mungu atawasaidia. Lakini kwa wale ambao tayari wameshanyooka wamekaa kwenye mstari, wanasoma kila siku, imekuwa vizuri zaidi. Na namshukuru Mungu sana kwa Doni. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwa nini? Doni kila nilichokuwa namwambia siku zote, kila nilichokuwa namwambia hata kabla hajamuoa Beti, anafuata. Na mimi bwana sikiliza. Wewe lazima umpe Yesu Kristo maisha yako. Na sio umpe Yesu Kristo maisha yako sababu ya mke. Lazima uchague style ya maisha. Na usiniambie leo niko tayari, utakuwa unanidanganya. Nenda kafikiria, ukiwa tayari niambie. Nenda amekaa amefikiria, amekuwa tayari bwana, amekuwa kweli uko tayari kuokoka? Haya, njoo nikuongoze sala ya toba. Bibi bibi bibi. Haya. Yule ameokoka. Lazima ubatizwe, ubatizo maji mengi lazima ufundishwe.